Sasa hiyo siku wakati walikuwa kwenye umasikini, nakumbuka walikuwa wanalilia serikali ya hiyo siku, jamani mtuhurumie, sisi ni wamasikini, jamani hatuna pesa ya kulipia hii kitu, jamani kwa nini mnatutoza hii ushuru, jamani kwa nini mnatulipisha hii pesa hii yote hatunayo, jamani hatuna nini, jamani sina pesa ya kulipia mtoto hospital, kwa nini mnanitoza hii dozo ya hii mingi, kwa nini mnanichaji hivi vyote, kwa nini mnanitendea vibaya hivi, kwa nini, kwa nini mumeniuia wanangu, kwa nini mumeniuia wazazi wangu? Jamaa alikuwa anaiona serikali ya hiyo siku ile muuia wazazi wake vibaya, ama iliyo mutesa, ama ambaye haikumsaidia, ambaye ilimtoza tozo ya very expensive, mambo kama hayo na problemu zingine, bila mimi kuziongea. Hiyo siku alikuwa anaiona mbaya, hiyo siku alikuwa pia anakasirika, hiyo siku alikuwa haiko happy. Sasa hiyo vyote amevisahau. Mungu amemsaidia sasa, amempa kazi ya serikalini baada ya kumuelimisha sasa. Wamoja wanakuwa ni wanajeshi, wamoja wanakuwa labda ni wa president, wamoja wanakuwa mambo kama hayo. Baadaye anapita ana forget hayo mambo ya the past, jinsi maisha yake yalivyokuwa ile siku before na maombi aliyoyaomba, na jinsi alivyokuwa nani serikali ile ilikuwa inamtesea labda familia yake, na jinsi alikuwa yuko very sad. Hivyo vyote bila mimi kuviongea, nilishaviongea kwenye nani, kwenye video za kwanza. Sasa masikini akija akimulia, si jamani, si munisaidie jamani, si mambo kama hayo. Ama nani msema ukweli, akiongea ukweli anapita anamuona yeye kwa yeye ni mubaya, anamuona huyo masikini sijui anamuona mubaya, anamuona nini, hakumbuki the past, hakumbuki na yeye kuwa alikuwa masikini. Sasa ile pesa anayoipokea serikalini na ile revo ambayo iko nayo, anapita anajifanya yeye mimi ni mtu wa serikalini, mimi nini na nini, inapita na msaulisha the past, na hana sympathy, unakuta hana sympathetic. Masikini anapomulilia ama watu wanapowalilia shida kwamba tuna shida fulani, tusaidieni jamani, kwa nini mko mnafanya hivi vitu very expensive jamani, si mkatoe taxi mkatoe mo, ama jamani kwa nini mnatubomolea vitu, kwa nini mnatuuia familia yetu, kwa nini mambo kama hayo. Anawaona wale watu vibaya na anaenda na waua, anaenda na waua. Huyo mtu wa hivyo tayari ameshaingiliwa na shetani, shetani imo ndani mwake tayari, shetani ika na muyuzi, shetani ameshamuingia tayari, kwa sababu ameforget the past, jinsi yeye alikuwa masikini, yale maumivu aliyoyapitia yeye katika umasikini ameyasahau. Sasa ingeliku mtu ambaye hawezi kuyasahau ni yule mtu ambaye anasikiliza shida za waraia, anazisolve, ana nani, yani anaenda anazisolve na make sure waraia wako bien, na ana ile sympathetic ya nani, asema kwamba huyu raia kwa kweli nani ameteseka, kama raia wa watu jamani, wametendewa vibaya, anajisikia ni sawa vile yeye ametendewa vibaya. Kwa hiyo anachukua solution ya kusolve hiyo probleme ili ikahishe, mambo kama hivi. Sasa vile baba yetu aliyejiendea mbinguni alikuwa anaenda anasikiliza waraia wake, anaenda na ana nani, anasolve problem, mambo kama ile, anasikia sympathetic. Unaona mama alikuwa anamuita mama njoo hapa, anaenda anamsikiliza, anamsaidia, hata kama na kapesa kidogo alikuwa anawapatia, ile yote ni moyo safi, you see it. Lakini walio wengi hawana ile moyo safi kama wa baba yetu aliyejiendea mbinguni. Walio wengi ile roho hawana, ni wachache sana wako nayo, unakuta ni wachache sana, ndiyo unakuta ni hatari. Sawa, nikitoka kwa nani, nikitoka kwa hapo nikienda sasa mambo ya nani, ya kanisa, ndiyo kunawatu kanisani wako bien, yani roho wa Mungu iko ndani mwao pale kanisani, ndiyo, lakini wakifika kwenye makazi zao za serikali ama kwenye makazi yao mengine, roho zinabadilika. Roho Mtakatifu amebakia pale pale kanisani, Amebakia pale pale kanisani, pale mlangoni, ile roho safi aliyokuwa nayo, kunyenyekea, ile understanding, vimebakia pale mlangoni. Sasa ameenda kazini, ameenda nyumbani, roho ikawa mbaya, ikanatendea wa customers vibaya kule kazini, anawaiba pesa zao, anadanganya, asa ni mfanyakazi sijui nini, anaenda na wadanganya na anaiba, analipwa mshahara lakini still bado angara anaiba, anapokea rushwa, anaenda na nani, anajisifu kwa kazi yake, mimi ni sijui nini na nini, anaenda anatendea waraia vibaya na waumiza, anaenda naumiza wanani wa masikini, kutokuwasikiliza shida zao, anaenda na kama ni kuua, anaenda na waua, anaenda na wauisha, anaenda na kamata kesi ambazo hawaja mambo makosa ambayo hawajafanya na watuisha yeko, anaenda, all of that bila mimi kuviongea, nadhani mnavijionea nyi wenyewe. Sawa, mengine taongea kwenye next video. Merci.